Tunaumia hapa na wananchi wa kule wanaumia, sio ni sisi tu.
Kwani nyie hamtaki hela? Hamtaki mapato? Mapato ni hapa tu mnataka. Hamtaki kuongeza mapato. Labda kama hamna eneo, Magufuli alitupa eneo kubwa huku nyuma. Meneja, tuwape eneo serikali.
Mageti yasifunguliwe akawekwa mashine ili kuua kero. Je, leo hii mabasi yakirudi hapa au watu wataenea kupita kwenye kigeti hichi?
Pombe Magufuli. Sasa basi hatutaki tufe, tunahitaji tuenemeke. Lakini kama anahitajika mtu mmoja afe ili mabasi yaje hapa, mimi Shayo niko tayari.
CCM oye! CCM oye! Sasa naamini kama kweli CCM hoye, ninavyojua ilani ya CCM kujenga jengo kubwa kama hili ni kwa ajili ya kipato cha serikali kiingie kikubwa. Lakini nachoshangaa kwamba mimi naitwa Eric Peter alimaarufu Ngereja. Wakala wa mabasi Capricorn Royal Class. Leo hii watu wamepangishiwa mafremu pembezoni, wameacha hii stendi imekuwa inaboreka. Sasa kama wamachinga wafanyabiashara wadogo wanasumbuliwa huko, ni mara 10 wangeletwa hapa, iwe sasa hiyo ili jengo liwe la wamachinga, kwa sababu hii stendi ni kubwa, mabasi hayashushi hapa. Hapa kuna wafanyabiashara wadogo wadogo, na kama mtazungukia kule chini kuna wafanyabiashara wadogo, kuna wabajaji, kuna wabodaboda na kila kitu. Hapa swala la uongozi hapa sisi hatuna shida nalo, tuna meneja wetu na mkuu wa kituo hapa, hatuna shida. Tunachoomba serikali, alikuja mkuu wa mkoa hapa, tulimueleza kuhusu changamoto ya mabasi kuto kushushia hapa na kupakilia sehemu zingine. Akasema hilo swali litafuatiliwa. Tunashukuru leo viongozi mmekuja. Kiongozi tunakushukuru sana, karibu sana. Kama unavyoona wamekupokea vizuri kwa bashasha, na sisi leo tunataka tuongee kwa bashasha. Hivyo tulikuwa tunaomba, CCM ni chama kikubwa, CCM tunaiamini, Samia Suluhu tunamwamini kama rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba viongozi mmekuja leo. Viongozi mmekuja leo, tulikuwa tunaomba kilio chetu kikubwa, mabasi yashushie hapa ili stendi kama ni ya kimataifa iwe ya kimataifa kweli kweli. Hatuwezi kusema hii stendi ni ya kimataifa hakati mabasi yashushie hapa. Watu wengine wanaotoka Mbagala, Gongo la Mboto wakifika pale Ubungo, ukiwaambia stendi Shekilango na hapa, sidhani kama watakuja huko, wataenda Shekilango. Akati stendi ya mabasi, stendi kubwa iko hapa. Hatuwezi kusema stendi ya kimataifa angali mabasi hayashushi hapa. Mabasi ni mengi. Kama mabasi yote yangekuwa hapa, kipato kingekuwa ni kubwa zaidi. Hata hapa maeneo haya pangepigwa tiles kwa sababu kipato kingekuwa kikubwa. Kwa hiyo sidhani kama Samia Suluhu atakubali mabasi yapakiliwe huko, yashushiwe huko, akati stendi ni kubwa.
Salome Patrick Mande, wakala wa Alisaidi. Mimi kero yangu ni moja, mbili. Ya kwanza, hapa sisi ni wadau wa hiki kituo cha Magufuli. Hili geti tunatakiwa kulipa kwa kutumia hii kadi, yani kadi. Nikiwa bado sijaingizwa kwenye mfumo wa dole gumba, natakiwa kulipa kila ninavyoingia na kila nikitoka nikiingia nalipa. Hiyo ni kero ambayo tunatumia fedha nyingi sana. Alafu hata nikitumia dole gumba kila siku inasoma shilingi 300. Ukipiga 300 mara siku 365 inakuja 100,000 kasoro kama shilingi 5,000 au 500. Bado ni hela nyingi kwa mimi mwananchi mdogo ambaye jengo hili limejengwa kwa kodi yangu mimi. Ombi langu nilikuwa naomba tukae na uongozi, kwa sababu sisi tuko wengi, tunazidi 3,000. Tunaweza kuwa tunafanya uchakavu kwenye hili jengo. Tulipie japo senti kidogo ambayo itatutengenezea kitambulisho, na hiyo senti tulipe halmashauri, sio kwa Taboa, sio kwa CMDD, sio kwa nani. Tulipie halmashauri kitambulisho ambacho tutapewa sisi wadau, ambacho tutakuwa tunafanya tunapita tunaenda bure, ila tukiwa tumelipia halmashauri, kama ni shilingi 20,000 kwa mwaka, kama ni shilingi 30,000 kwa mwaka, kama ni shilingi ngapi kwa mwaka, kuliko hii 300 kila siku bado ni maumivu kutokana na maisha yetu sisi. Kero nyingine, mkuu wa wilaya nilishakwambia na siku zile mlikuja kolamu hii soko, mi ni mama, kipato chetu sisi ni kidogo. Eneo hili la Mbezi, la Kibamba halina soko la jumla. Ukienda pale vitu vinauzwa ghali. Mimi nimetokea Mbagala, maisha ya Mbagala na huku tofauti, ila changamoto ukiwauliza wafanyabiashara wanakwambia vitu tunafata mbali, Temeke, Buguruni, Kariakoo.
Usafiri kurudisha huku ni mbali, lakini vitu, bidhaa zote, malighafi zote zinapita hapa. Kwa nini kusiwe na soko? Watu wa masoko ni watu ambao wana ushirikiano. Ukimwambia tu hapa ni eneo la watu wa nyanya, hapa matunda, hapa mboga mboga, hapa viazi, wanakaa wawekee tu choo na maji. Wanakaa, afu baada ya masaa mawili kupita unakusanya ushuru. Kwani nyinyi hamtaki hela? Hamtaki mapato? Mapato ni hapa tu mnataka. Hamtaki kuongeza mapato. Labda kama hamna eneo, Magufuli alitupa eneo kubwa huku nyuma. Meneja, tuwape eneo serikali, watuwekee soko. Sisi tunataka soko la jumla, bidhaa zishushiwe hapa. Alafu kwa sababu mnakosa mapato nawaambia, kwa sababu sisi tunatembea usiku, tunakuja alfajiri. Bidhaa mkuu wa wilaya zinashushwa pale hapo kwenye daraja hapo. Ndio bidhaa marobota ya viazi, ya mboga mboga. Sasa yale ni mapato unakosa. Ile gari ikiingia sokoni kwako italipa ushuru, watu wataingia, wataenda watanunua vitu, kila mtu maisha yatakuwa rahisi. Kama mtu akishushia kiazi hapa akanunulia labda kibamba, au soko kubwa la jumla likawa huku nyuma ya stendi yetu, Si viazi vitakuwa bei rahisi. Sasa huku sadolini ya kiazi, yani ache niongee. Sadolini ya viazi shilingi 7,000. Nikienda Mbande sokoni shilingi 4,000. Sasa muone kama ni tofauti. Maisha magumu jamani, tusaidieni.
Yangu naitwa Oscar Hava, ni mfanyakazi wa maeneo haya hapa Magufuli Basi Terminal. Wadau wengi wanaongea kwa habari ya kushusha mabasi hapa, na ni sahihi, na mradi umejengwa kwa sababu ya hilo. Na mnakuja hapa kwenye huu mradi mkijua Shekilango hamnaga stendi, ndio maana mnafika hapa. Hata askari ambao huwa mara nyingi sana kipindi unakuta magari yanataka kuondoka, huwa wanasimamisha na kuwapa semina wale ambao ni madereva kwamba waendeshe vizuri barabarani kwa ajili ya ajali. Hawaendi Shekilango, wanakuja hapa stendi kwa mabasi, na maana huu mradi bado una nguvu. Sasa sijaelewa mimi kama mimi, je, siasa na sheria vimeingilia kwa pamoja? Maana una sasa hivi siasa na sheria vimeingia sehemu hii moja. Kwani kule Shekilango kuna nini? Na hapa stendi kwa mabasi kuna nini? Na kati mapato yanapotea mengi, ni makubwa sana yanayopotea, kwa sababu yule anayetoka kule akija huku na gari, kuna parking ya gari kule, akitoka nalipa hela. Sasa kule hela zinapotea nyingi. Kwa hiyo tunaomba, sitaki kuongea mengi sana maana nina mambo mengi. Tunaomba watu mtusaidie, stendi hii ndio ya Magufuli ambayo iliyojengwa kwa mradi mkubwa. Tunaomba mabasi yashuke hapa na asizunguke huku wala huku, kwa sababu tunaumia hapa na wananchi wa kule wanaumia, sio ni sisi tu.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niliyesimama hapa ni kada wa Chama cha Mapinduzi, lakini naamini Chama cha Mapinduzi ndicho kinachoisimamia serikali. Kwa mujibu wa kwamba Chama cha Mapinduzi ndio kinachoisimamia serikali, kiu kubwa ya wote waliokuwa nyuma yako ni mabasi kuja hapa, hakuna kitu kingine. Sasa mwenyekiti, mimi ni mmoja kati ya Watanzania wazalendo wanaopenda maendeleo ya Watanzania. Jengo hili limejengwa na kodi ya Watanzania wavuja jasho. Mwenda zake alisema jengo hili kama mtashindwa kulitendea haki basi mwafa. Sio maneno yangu, ni maneno ya hayati Daktari John Joseph Pombe Magufuli. Sasa basi hatutaki tufe, tunahitaji tuenemeke. Lakini kama anahitajika mtu mmoja afe ili mabasi yaje hapa, mimi Shayo niko tayari kwa sababu ya faida ya Watanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, maneno haya ni machungu sana, na asiamini kama watahitajika watano, basi katika watano kutakuwa na viongozi ambao wanapenda jengo hili liteketee wakakataa kufa kwa ajili ya jengo hili lipone. Mimi ni mmoja katika watu ambao niko tayari kutoa maisha yangu kwa ajili ya jengo hili liweze kutengemaa kwa ajili ya Watanzania waliovuja jasho kujenga jengo hili. Wanalihujumu watu wachache, na sijui ni kwa nini wanalihujumu. Ni wachache mno ambao wanalihujumu hili jengo, ambao wao wanajiita matajiri, sisi tunaitwa maskini. Ninaomba salamu hii Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunampenda na tunamheshimu kwa sababu tunampenda na tunamwamini, na ndio maana amekuamini wewe Kupa nafasi ya wenyekiti wilaya hii ya Ubungo. Wilaya hii ya Ubungo imepata mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kupitia kwa mwenyekiti wa chama taifa ambaye ni Daktari Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunaamini inawezekana mabasi kurudi hapa.
Mimi naitwa Nasolo Salum, ajenti wa kampuni ya Shabiby Basi. Kero kubwa ya hapa, wote wameongea habari ya mabasi, lakini bado hata hapa kuna kero. Sasa hivi mabasi yote ni mengi yanapakilia nje, lakini geti hili halitoshi. Halitoshi kwa maana moja au nyingine. Hata ukienda traffic utakuta abiria wamekwenda kulalamika tumeachwa na magari. Ukienda utawala abiria wanalalamika asubuhi tumeachwa na magari. Kwa nini haya mageti yasifunguliwe akawekwa mashine ili kuua kero? Je, leo hii mabasi yakirudi hapa au watu wataenea kupita kwenye kigeti hichi? Hawaenei, yafunguliwe haya mageti, ndio swala la msingi. Nafikiri nimemaliza.
Kiti barabara mitaani zote ni barabara za mitaa zote ni mbovu kiongozi. Sisi mchambo tuna imani nacho. Hao wenye vitu mliowapa mamlaka katika mashina yao ni wajumbe kwenye vikao vya nini? Vya matawi. Tunaomba wapeleke tunaomba waongee na wananchi, sababu katika wilaya yetu ya Ubungo serikali na budget ni kubwa, mapato ni mengi. Kwa hiyo serikali kwa ikae itusaidie mambo ya barabara mitaani, barabara ni mbovu. Yaani sio sisi tunashindwa sisi kupata huduma mitaani, barabara ni mbovu, mashimo ni mengi. Wilaya ya Ubungo na mapato ni mengi sana mwenyekiti. Kwa hiyo tunaomba msaidie hilo.
Hiki chetu cha mabasi ni kizuri, lakini sehemu ambayo inatumika katika kuingiza mapato ni sehemu ambayo ni chache, wakati jengo hili ni kubwa. Sehemu kubwa hili jengo bado haifanyi kazi. Sehemu kubwa sana hili jengo tuseme kama ni karibia robo tatu hivi haina shule yote ile inafanya. Kwa hiyo ningeomba kama ikiwezekana watafute wa hisani ambao watapangisha hizi sehemu, kama hizi sehemu za chini zote hazina kazi yote zinafanya. Hata hili jengo la juu, ile gorofa ya juu, hakuna biashara yote inaendelea huko. Kwa hiyo angetafuta watu wakaweza kupangisha ili kusudi mapato yakaingia, tukaacha kutegemea sehemu moja tu. Maana tunategemea kwenye mabasi peke yake. Ndio maana tunavutana kwenye mabasi, kwenye mabasi. Lakini tukipata wafanyabiashara watafungua mabenki, watafungua mahospitali, watafungua shughuli zozote zile ambazo zitatuingizia kipato kwenye hii stand. Tuache kutegemea shughuli moja peke yake. Asante ndugu mwenyekiti.
Mambo ambayo mwenyekiti atazungumza na yako mengine ambayo serikali kupitia mkuu wa wilaya watatolea ufafanuzi. Lengo la chama kuja ni kuwasikiliza, lakini nje ya kuwasikiliza kuona. Na bahati nzuri sisi wenyewe pia ni wenyeji kidogo ndani, tunajua vya mambo sisi wenyewe. Kwa hiyo niwaombe muendelee kuwa na imani na Chama cha Mapinduzi, na kazi yetu sisi ni kuja, hatutachoka kuja mpaka kero zitatuliwe. Kwa hiyo mwenyekiti, nikukaribishe sasa uweze kutoa ufafanuzi, na baada ya ufafanuzi kwa ufupi utamkaribisha mkuu wa wilaya ili aweze kutolea majibu ya serikali, na majibu mengi tunayo, na kuna hoja inakuja kwamba kuna 1 2 3 mlikuja mkasema, siku zote tupo na tunasema na tunafuatilia sisi wenyewe. Kwa hiyo niombe mwenyekiti, kama na jambo au asili, mkuu wa wilaya atoe majibu kwanza, alafu tutajumuisha. Karibu mwenyekiti. Basi mwenyekiti anasema tumeshe mkuu wa wilaya aweze kutupa majibu ya serikali, baada ya tutaendelea. Karibu.
Asante sana. Ubungo oye! Wadau wa usafirishaji oye! Mbona kama mmeisha? Wadau mpo? Haya. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, lakini na ndugu wananchi wote mlioko hapa, naomba sasa tusikilizane ili tutoe ufafanuzi wa serikali kwa namna ambavyo mmewasilisha changamoto kwa viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi ambao ndio wanaunda serikali hii. Lakini kabla ya kutoa ufafanuzi niwaambie maneno mawili muhimu. Neno la kwanza, changamoto ambazo mmeziwasilisha kwa mwenyekiti, mmewasilisha changamoto eneo sahihi. Chama cha Mapinduzi ndio chama ambacho kinaunda serikali hii. Na ndio maana mnaniona mie kama msimamizi wa shughuli za serikali leo hii niko kwenye, si ndio hivyo? Kwa hiyo hapa wamekuja mabosi zangu, wamekuja matajiri. Na majawabu ambayo tunayatoa hapa ni majawabu ambayo yako ndani ya maelekezo ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Sasa niwaombe muwe wasikivu. Nianze na jambo la mabasi. Nitumie nafasi hii kwanza kuwashukuru kwa namna ambavyo mmeendelea kupaza sauti ya kuonyesha uchungu mlionao kuhusiana na kituo hiki cha mabasi. Mmeeleza hapa kwamba gharama zilizotumika ni nyingi, na hapa tunahitaji tuweze kurudisha mapato ya serikali. Lakini mabasi yote yakija hapa, nyie mnanufaika moja kwa moja. Na ndugu mwenyekiti, mimi hawa ni ndugu zangu, Ni marafiki zangu sana, ni watu wangu wa karibu sana. Ninajua mabasi yakipungua hapa kuna mambo yao hayaendi vizuri. Mabasi yakiwa mengi humo ndani, basi wanakuwa wana ujasiri, akichukua mtu hapa nje anaingia kule ndani, wanazungumza, bwana, nimekuja na Jamson yangu hapa, ne? Ndinga Sangipa, mpira paa, mambo sasa yanakuwa yanakwenda vizuri. Sasa lazima tuhakikishe kwamba mambo ya Jamson yangu, Ndinga Sangipa, mpira paa, yote yakae vizuri. Sasa naomba niwaambie yale ambayo tumejipanga nayo. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kupokea maelekezo yenu Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lakini pamoja na mimi mwenyewe, tulianza kazi ya kujifunza kwa nini mabasi haya hayapaki hapa yanakwenda Shekilango. Yako mambo tuliyabaini. Jambo la kwanza tulibaini halmashauri ya manispaa walikuwa wametoa vibali kwa baadhi ya makampuni wapaki nje ya Magufuli Bus Terminal. Mikataba ile ambayo halmashauri ilikuwa imetoa ilikuwa inaisha tarehe 1 ya mwezi wa 9 mwaka 2023. Tumeshatoa maelekezo kwa mkurugenzi wetu wa manispaa huyu ambaye ni mgeni, Mr. Ntiruhungwa, na nimshukuru sana kwa kupokea maelekezo yetu. Baada ya mikataba yote ya makampuni waliokuwa wamepewa, mikataba iliyoisha tarehe 1 mwezi wa 9, hakuna kampuni yoyote ambayo imepewa mkataba mwingine wa kubaki kule Shekilango. Kwa tayari kampuni zote zilizokuwa na mikataba mpaka sasa hakuna mkataba na hakuna mkataba utakaotolewa tena. Naomba mnielewe. Jambo la pili, tuliangalia hawa watu wamekwenda wamekaa kwenye maeneo ya kiwanda cha Urafiki. Tuko kwenye kazi ya kupitia mikataba waliopewa na kiwanda cha Urafiki. Mikataba ile walipewa kwa ajili ya booking and ticketing ama walipewa kwa ajili ya kupaki magari. Mheshimiwa Mwenyekiti, tukabaini kwamba kiwanda cha Urafiki waliwapa frame kwa ajili ya booking and ticketing, lakini maeneo ya mbele pale ambayo wamepaki yale mabasi yao vibali wamepewa na TANROADS. Tumeshazungumza na wenzetu wa TANROADS na wenyewe wasitishe kutoa vibali kwenye eneo lile. Kwa hiyo niwaambie, hatujakaa kimya, kazi inafanya nini? Inaendelea. Jambo hili ni la muda mrefu, lakini nikuthibitishie Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo hili litakamilika, mabasi yatarudi hapa, pata changamka, Jamsoni yangu itaenda vizuri, mpira pa utaenda vizuri, Ndinga Sangipa itakaa sawa, mambo yote yatakwenda vizuri. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye eneo hili la mabasi niliona niliseme hili na nimewaibia walau mpate kujua mikakati ambayo tunayo. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye ana mkataba mpaka sasa. Endeleeni kuwa na imani na serikali. Tunafanyia kazi. Maelekezo ya CCM yako wazi kupitia mwenyekiti wetu na kamati ya siasa. Maelekezo ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa yako wazi, na mimi mwenyewe niko imara na madhubuti, na wala hakuna shilingi itakayotumika mtu kubaki Shekilango. Tutasimamia mabasi yote yarudi kwenye eneo hili. Naomba mjenge imani, tutafika mwisho. Jambo la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, wamezungumza kuhusiana na kadi hapa ya shilingi 300. Niwaombe ndugu zangu tuwe wa kweli, tumtangulize Mungu tunapotetea hizi hoja. Mtakumbuka kilio cha kwanza kilichokuwepo hapa Mheshimiwa Mwenyekiti, ilikuwa mtu akiwa na kadi moja, akiingia ndani akitoka 300, akiingia ndani akitoka 300. Mtu kwa siku anatumia mpaka 30,000, wengine 20,000, wengine 15,000. Tulifanya vikao tukakubaliana kwa pamoja, mimi na ninyi na halmashauri, tukasema sasa ni bora iwe ni 300 kwa siku moja. Hayo ni makubaliano tuliyoyafanya na watu hawa, na nikuombe Mheshimiwa Mwenyekiti, makubaliano yale hayakuwa ya lazima, tulishirikishana vizuri, majina yakapelekwa kwa viongozi, kadi zikapatikana, na maamuzi ya halmashauri yatabakia hayo hayo, wala hatutayumba kwa sababu tulikubaliana, na mnipigie makofi kwa sababu tulikubaliana kwa pamoja, mimi pamoja na ninyi. Kwa lazima tuweke mambo sawa. Kinachoendelea sasa cha kusema kwamba sasa sijui twende tuangalie sijui kwa mwaka, hapana. Tulishakubaliana sote kwa pamoja na vikao vilifanyika. Jambo la tatu ni hoja ya soko. Kwa bahati mbaya mtoa hoja ya soko mwenyewe ameondoka. Ndio shida ya Watanzania, anatoa hoja amemaliza. Kesho na kesho kutwa atakuja kusema mkuu na siku ile nilikumbuka nilikwambia. Hoja ya soko iko hivi ndugu zangu. Kazi ya serikali ni kuandaa mazingira ya soko kama alivyosema yeye. Baada ya hapo ni wajibu wa mfanyabiashara kwenda kufanya biashara kwenye nini? Kwenye soko. Soko tunalo lile pale. Soko liko hapo kwa Beda. Lina eneo kubwa, liko wazi, linatosha. Kama kuna mfanyabiashara anataka kufanya biashara ya jumla pale, anakaribishwa. Ana miogo yake ya jumla aweke. Ana nyanya za jumla aweke.
Ana kabeji za jumla aweke, na hakuna mtu aliyewahi kuzuiliwa kwa yeye kwenda kufanya biashara kwenye eneo lile. Kwa hiyo tumeshatimiza wajibu wetu kama serikali, tumejenga soko la kwa Beda na maboresho madogo madogo yanaendelea. Tunajua kuna changamoto kiasi ikiwemo kuvuja kwa baadhi ya maeneo na mitaro ya maji. Namshukuru sana mkurugenzi wetu wa manispaa kupitia idara ya biashara wameshatenga fedha kwenye mwaka wa fedha milioni 8 kwa ajili ya maboresho madogo yaliyoko kwenye eneo lile. Na jukumu lingine ni kumsimamia DAWASA amalize kazi ya kujenga choo pale. Kwa hiyo soko lipo. Nitoe rai kwa wafanyabiashara, tumieni vyema soko lile kwa kufanya biashara za jumla ili maisha yaende. Pamoja na mtoa kero, kama anahitaji kufanya hiyo biashara, mkurugenzi yupo, meneja wa soko yupo, afisa biashara yupo, nendeni mkafanye biashara. Eneo lipo na hakuna anayezuiliwa. La mwisho ni miundombinu ya barabara. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitumie nafasi hii kwa namna ya kipekee sana kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo ameendelea kufanya kwenye eneo la barabara. Labda ulikuwa hujapata taarifa ndugu yangu. Ukiangalia mkoa wa Dar es Salaam, barabara za Temeke nzuri bomba kabisa, matokeo ya CCM na serikali yake. Ukienda Kinondoni, barabara bomba nzuri kabisa, matokeo ya serikali ya CCM na chama chake. Lakini ukienda pale Ilala, barabara bomba kabisa, chama CCM na serikali yake wamefanya kazi kubwa. Lakini wilaya hizi tatu zilipata mradi unaoitwa DMDP, Dar es Salaam Metropolitan Development Projects. Hii ndio miradi ambayo imefanya kazi kubwa kwenye eneo lile. Wilaya yetu ya Ubungo na wilaya ya Kigamboni walikuwa hawajaupata huu mradi. Kwa nini walikuwa hawajapata huu mradi? Ni kwa sababu wilaya yetu ya Ubungo ilikuwa iko chini ya Kinondoni na wilaya ya Kigamboni ilikuwa iko chini ya Temeke. Ndani ya miaka miwili ya Daktari Samia Suluhu Hassan ameidhinisha na kuridhia kwamba sasa wilaya ya Ubungo na wilaya ya Kigamboni tujengewe mradi wa DMDP. Tayari imeshapita, tumpigie makofi mengi sana rais wetu mpendwa. Na kwa kuanzia tuna mtandao wa kilomita 52 tunazoanza kuzijenga. Wahandisi washauri wameshaingia huko site, wanachora michoro kwa ajili ya barabara, wanaangalia maeneo ya fidia, wanaangalia barabara ziweje. Mwaka utakapopinduka mtaanza kuona magreda yakiwa bize kweli kweli. Na mliofuatilia vyombo vya habari mmemuona jana naibu waziri ofisi ya Rais TAMISEMI Deo Ndejembi akiwa pamoja na mratibu wa miradi ya DMDP pamoja na watu wa Benki ya Dunia wakiwa wanasema kwamba wahandisi washauri ambao wanachora barabara hizi mpaka Novemba wao wamekamilisha, ili sasa serikali ianze kushusha mafedha kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya barabara. Kwa hiyo jambo hili tumeliona, na kupitia halmashauri kuna mipango mingi tunaendelea nayo chini ya mstahiki meya pamoja na mkurugenzi. Kuna fedha nyingine nyingi ambazo zitashuka kwenye ngazi za mitaa kwa waheshimiwa madiwani ili kwenda kurahisisha mambo haya. La Mpiji Magohe aliyesema, niwaambieni, Mheshimiwa diwani amekuwa akipiga kelele sana kuhusiana na jambo hili la barabara hii. Mheshimiwa mbunge Isa Jumanne Mtemvu amekuwa akipiga kelele nyingi sana kuhusiana na barabara hii. Sasa tulichokubaliana na wenzetu wa TANROADS, kuna barabara inayokwenda Mpiji Magohe ya kwanza inayojengwa kutokea Kibamba, na kuna hii ya hapa. Hii ya hapa ipo kwenye mpango, wanatafuta kwa ajili ya kujenga kilomita 10. Mazungumzo yanaendelea ndani ya serikali. Barabara hiyo haijasahaulika. Lakini tutahakikisha wakati serikali inaendelea kutafuta fedha za kutosha kuimarisha barabara hii, walau hata iwe inakwanguliwa na kuwekewa changarawe ambayo ni madhubuti, wakati mipango mikubwa ya lami inaendelea kufanyiwa kazi. Hilo tutawasimamia watu wa TANROADS, mambo yatakuwa yako vizuri.
Sema amezichukua. Msimuone kwamba amekaa kimya, anakwenda sehemu tofauti tofauti kupata nini kila ambacho alisema kwamba atakifuatilia aje awaambie, na naamini atakuja. Atakuja kwa sababu sisi halmashauri kupitia serikali yetu ni kuhakikisha wale watu ambao walikuwa na mpango wa kuja kukaa warudi huku, ili tuongeze mapato yetu, ili tupate uwezo wa kutengeneza mabarabara yetu, mahospitali yetu yapate dawa za kutosha na si vinginevyo. Kwa hiyo waheshimiwa, sisi kuja hapa tumekuja kuangalia utekelezaji wa ilani. Haya inayozungumza, je, ni kweli? Kama sio kweli tujue ni kwa nini. Kwa hiyo tuacheni tuzunguke tuone, na baadaye tutaona matokeo. Nia ni nzuri ya serikali yetu. Samia Suluhu Hassan anafanya kazi nzuri sana. Naomba tumuunge mkono. Wanaomzungumza vibaya nafikiri hawako sawa kiakili. Kama unavyozungumza, mtu mzuri anayezungumzwa ndiye mtendaji bora. Ingekuwa azungumzwi, ingekuwa basi afanye kazi. Lakini naamini anafanya kazi nzuri sana sana sana. Mnaona.
Tuendelee kupeana mwongozo wa kushikamana pamoja, tuweze kwenda pamoja. Sisi tumekuja hapa na mheshimiwa hapa tujionee, na kamati yangu ya kamati ya siasa na viongozi wa manispaa kuone mapungufu ambayo yapo, tuweze kuyaboresha. Kwa hiyo Mheshimiwa DC, niseme na kupongeza pamoja na mfumo mzuri mmeweka ule kwa upo. Hizi ni jitihada ambazo serikali inafanya. Inafanya hivi kwa sababu kusudi tu kwamba badala ya hela kuingia mifukoni mwa watu, iingie kwenye mfuko mkuu wa halmashauri. Kwa hiyo tuendelee kufanya hivyo, mkiweka moja hapa tutakuja lingine ama lingine mpaka wote wataenea. Kwa hiyo tupeane subira ya kuhakikisha kwamba mnaona nini serikali inafanya. Baada ya kusema hayo, naomba tupeane nafasi kidogo tuweze kutembea tuone na mengine mengine yapo. Kuna vitu vingine ambavyo tulikuwa tunazungumza kwamba miundombinu ya barabara hapa umalizaji wake. Pia tumeja kuona namna gani kama alivyosema mkurugenzi nani mkandarasi atarudi kuja kuhakikisha angalau kutoka hapa kuingia hapa kuwe na mfano mzuri, darajani pale na kuwe na mfano mzuri, maboresho yawepo, kwa sababu mkandarasi alikuwa hayupo. Naamini serikali iko makini kuhakikisha anarudi kumaliza vitu hivyo. Asanteni sana.